Mbolea yetu imekuwa na bei ya juu sana kwa sababu ya gharama mbalimbali ambazo zinaanzia hapa kwenye kusafirisha kwenye bandari mpaka hadi kuwafikia wakulima, na hivyo kufika kwenye bei ambayo wakulima huwa wanashindwa kumudu. Kwa jitihada za serikali ya awamu ya tano sasa hivi za kuhakikisha kwamba sasa tunajenga hii conveyor belt ambayo itasaidia kupakua sasa mbolea, itapunguza sana gharama za mbolea na hivyo kuwafanya wananchi wote waweze kumudu kununua mbolea. Hiyo ndio kitu ambacho tunashuhudia leo, na hapa unaona kuna meli inapakuliwa na inapakua kwa kutumia hizi cranes ambazo ni za zamani. Hii inachelewesha na haileti ufanisi. Kwa hiyo jitihada hizi zikikamilika, hali itakuwa nzuri sana. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa ambalo limefanyika katika maboresho ya ukarabati wa hizi nani zote ambazo tunaziona hapa, gati zote zilizotengenezwa, jambo kubwa ambalo tutakuwa na uwezo nao, na hasa katika kikao cha leo ambacho tumekutana na wenye meli mbalimbali duniani wako hapa na watazungumza wenyewe. Jambo kubwa ambalo tumewaambia, sisi tunazalisha, tunalima matunda, tunalima mboga mboga mbalimbali, tunalima mazao mbalimbali. Sasa hivi tulikuwa na changamoto ya parachichi, inasafirishwa, inalimwa Tanzania, inapelekwa kusafirishwa Nairobi, kwa sababu tulikuwa hatuna vifaa vinavyofaa kwa ajili ya kuhifadhia na kusafirishia hii mizigo. Tumewaomba wenye meli kwamba watuletee vifaa vya kisasa vitakavyosaidia kusafirisha mboga mboga zetu, matunda na mazao mbalimbali, kusudi popote yatakapohitajika, kama ni maharage mabichi, kama ni mboga za majani, kama ni njegere, kama ni maparachichi, kama ni matunda, yaweze kusafirishwa bila tatizo lolote. Kwa ni imani yetu kwamba hao wenzetu wenye meli, kwa sababu wamekubali, basi wataleta hivyo vifaa na hivyo tutakuwa tumefanikiwa sana katika juhudi hizi za kuwanasua na kuwahakikishia wakulima wetu wanapata soko la moja kwa moja kwenda kuuza nchi za nje. Lakini zaidi ya hapo, jitihada hizi zinaendana sambamba, itasaidia pia kuhakikisha pembejeo zote zinashuka, lakini pia mazao yanasafirishwa, iwe ni korosho, iwe ni kahawa, iwe ni tumbaku, iwe ni mazao yote ya biashara au ya chakula, yatakuwa na uwezo sasa kusafirishwa kwa wakati, na hii itatusaidia sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba wakulima wote Tanzania waendelee kuzalisha, waendelee kulima kwa tija na maarifa zaidi, wazalishe masoko tunayoshughulikia, basi watakuwa na uwezo wa kuuza bidhaa zao mahali popote duniani.